Haleluya, mtazamaji wa Maachilio Online TV. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kuitazama channel yetu hii nzuri sana. Mimi jina langu ni Umi Kasim na ninapozungumza siko Tanzania, niko Uganda, Kampala. Uganda tunafanya nini? Tumekuja kufanya nini huko Uganda? Tukiongozana na mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigaga. Nataka nikukumbushe tu kipindi cha nyuma, mwaka uliopita mwezi wa 6 tulitembelewa na wageni kutoka Uganda ambapo walipata kibali cha kutufundisha vijana mwezi wa 6. Kwa wale ambao mlitazama na hisi mtakuwa mnafahamu, walikuwa ni Pastor Steven pamoja na Pastor Charles. Walitufundisha, walipata kibali kutufundisha sisi wana wa Maachilio. Sasa na sisi Mungu ametenda kwetu, na wao pia hawakusita kutualika katika kongamano lao kubwa hili linalofanyika hapa Kampala, Uganda. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, kama nilivyokueleza awali, mwaka jana mwezi wa 6 alifanikiwa kuja mtumishi wa Mungu Bishop Stephen Kimbowa pamoja na Pastor Charles Muwonge. Walikuja kutufundisha vijana. Hakika tulipata kuelewa, tulipata mafanikio. Naamini kila mtu ambaye alihudhuria katika ibada alimuona Mungu. Hivyo basi na wao hawakusita kutualika katika kongamano lao hili kubwa ambalo linafanyika hapa jijini Kampala. Mimi pamoja na media wenzangu tumefunga safari hapa Kampala kwa ajili ya kukuletea update zinazoendelea mahali hapa. Lakini siko peke yangu, tumeongozana na mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigaga, naye amealikwa katika kongamano hili. Naamini ulikuwa unatazama YouTube na ulikuwa unafuatilia vile ambavyo mtumishi wa Mungu akiwa amemuongoza kwa ajili ya neno, kwa ajili ya watu wa Uganda, na si Uganda tu, mataifa yote. Jina langu ni Umi Kasim nikiripoti kutoka hapa jijini Kampala. Update zote zitakazoendelea mimi nitakupatia. Lakini siku ya leo nina jambo gani? Natamani kuzungumza na watu ambao wamehudhuria ili kongamano, wamejifunza nini kwa mtumishi wa Mungu na kwa watumishi wengine. Maswali yatakuwa ni mengi, unachotakiwa tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, kwa sababu wewe ndio utakuwa wa kwanza kualika watu wengine. Ukisubscribe wewe na wengine nao watakuja kusubscribe. Mwalike na mwingine, waambie kwamba sisi bado tuko Kampala na tunaendelea na ibada hapa mpaka Jumapili ndio mwisho. Hakika safari ilikuwa ni nzuri sana. Tumemwona Mungu kwenye safari yetu, hakuna kikwazo chochote ambacho kilitokea. Tulifika hapa kwa wakati na mambo yalikuwa vizuri. Nikiwakilisha Watanzania wote kutoka Tanzania. Mimi ni Mtanzania lakini leo niko Uganda, natamani kuzungumza na watu wa Uganda. So nachotakiwa sasa hivi ni kusikiliza kitu gani ambacho ninakwenda kuwahoji watumishi hawa wa Mungu. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, kama nilivyokueleza awali, nilikwambia kwamba nitakuwa na watumishi mbalimbali ambao wamehudhuria kongamano hili linalofanyika hapa nchini Uganda, Kampala. Naam, niko na mtumishi wa Mungu hapa, karibu na umsikilize. Bwana Yesu asifiwe. Mama, unaitwa nani na unatokea wapi?
Amina. Fresca Emmanuel, inatokea sehemu ya Mtukula. Mimi ni Mtanzania lakini niliolewa na mwanaume Mganda. Kwa hiyo lugha zote nazifahamu.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, nilikwambia kwamba kongamano hili hawajahudhuria Waganda tu. Kuna watu kutoka sehemu mbalimbali, kuna watu kutoka Kongo, kuna watu kutoka Burundi, lakini hapa niko na Mtanzania mwenzetu lakini anaishi huko. Umesema unaishi huko. Una muda gani tangu uanze kukaa huko?
Miaka 20 huko.
Miaka 20. Tanzania uliondoka lini?
Niliondoka, sitakumbuka mwaka nilipotoka huko na kuja huko.
Sawa. Natamani kufahamu pamoja na watazamaji wanatamani kujua kongamano hili linahusiana na nini?
Kongamano hili limehusiana na kutoka katika kwenye matatizo kwenda katika kwenye furaha, kutoka kwenye umaskini kuingia katika kwenye utajiri. Kweli mimi nimenifanya vizuri kwa sababu nimejifunza kutokana na nabii aliyekuwepo Uswege kwamba watumishi tukinyenyekea huwa tunamkutana na Mungu na Roho Mtakatifu ananena nasi.
Yes. Yes. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, tunavuka. Kongamano hili linahusiana na kuvuka, yani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwamba mtu ambaye alikuwa katika hali ya chini kupitia watumishi ambao Mungu amewaandaa kwa ajili ya watu wa Uganda, Kupitia kile ambacho Mungu amewapa kwa ajili ya kuwafundisha, wavuke kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwenye umaskini wapate utajiri, wasiokuwa na kuelewa waende kuelewa zaidi, wapate maarifa zaidi, hekima. Ehe, mama, natamani kufahamu, ulimsikiliza mtumishi wa Mungu Uswege Mwaigaga, Prophet Uswege Mwaigaga, na umesema kwamba umejifunza kuhusiana na kunyenyekea. Nataka kufahamu kunyenyekea vipi?
Kunyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu, kunyenyekea juu ya viongozi wanaowaongoza kwa ajili ya neno la Bwana, na kunyenyekea juu ya baba wenu wa kiroho, kuwa wanyenyekevu, au na kunyenyekea juu ya watumishi wenzako.
Kwamba unatakiwa uwe na unyenyekevu ndani, haijalishi ni nani ambaye unatakiwa kumheshimu, umheshimu baba wako wa rohoni, mzazi na viongozi.
Wa rohoni, hata na mzazi anaye na mzazi wa kimwili na viongozi wanaoweza kufundisha neno la Mungu.
Na kingine pia kwa faida ya mtazamaji.
Kingine ninataka kutangazia ambao wanatuona katika kwenye TV, wamfuate Yesu, ndo mwenye uhai.
Yes.
Na sisi tumemfuata tukaona utamu wa Yesu.
Nini kilikusukuma kuja kwenye hili kongamano? Nini kilichokusukuma?
Lililo nisukuma ni kwa kuwa ninampenda Yesu.
Yes.
Nikaona kwamba nikiingia katika kwenye kongamano hili ninaweza nikafunguliwa tena nikaona utamu wa Yesu zaidi.
Oh, kwa vile unampenda Yesu ndio maana ukasema lazima niende.
Nampenda Yesu.
Na je, unaamini kwamba kuna jambo umelipokea?
Nifate. Mimi nimejua kwamba nimepokea, nimetoka mahali nilipokuwa nikavuka. Kwa sababu huwa neno lilikuwa katika kwenye Mika 4 tangu mstari wa kwanza hadi wa pili, wanatuambia kwamba tunaenda kupanda katika kwenye mlima wa Bwana. Na tukikaa vizuri katika kwenye mlima wa Bwana atatufundisha njia zake na mapito ya Bwana.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, katika kongamano hili neno wanalolisimamia ni Mika
4 wa 4 wa 1 1 na 2.
mstari wa kwanza na wa pili. Mika 4 mstari wa kwanza na wa pili. Kokote ulipo unaweza ukaenda kufungua Mika na wewe ukapata chochote hapo kitu, naamini kitakusaidia.
Na Kutoka 19 mstari wa 23.
Na Kutoka 19 mstari wa 20.
Wa 23.
Unawaambiaje Watanzania wote ambao
Watanzania wote wanaoniona, ndugu zangu wote, ninawaambia kwamba wampokee Yesu.
walitamani kuhudhuria?
Nawaambia kwamba wajue maagizo ya Mungu, kwa sababu hapa duniani tunapita tu, mahali kwetu ni kwa Bwana. Tunapotakiwa tuokoke, tujue Bwana anavyoyanena yaliyoko katika juu ya mwanadamu, kwa sababu neno linasema katika Yeremia, anasema mimi ni wa wote wenye mwili, kuna jambo gani ambalo siliwezi?
Yes, anaweza yote.
Yote Mungu anayaweza. Kwa hiyo ukiwa na matatizo, ukiwa na magonjwa, yote Mungu anayaweza.
Kwa mara ya kwanza uliposikia kwamba mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigaga anakuja prophet, kwenye akili yako uliwaza nini?
Mimi nilifurahi sana.
Unaamini wa nabii?
Na waamini wa nabii.
Nabii ni jicho la Mungu.
Nilifurahi sana.
Ukimwona nabii unajua kuna jambo lako liko hapo.
Mimi nafurahi sana.
Na mtumishi wa Mungu,
Tena mimi huwa hiyo huduma naipenda sana. Mungu akiwa anapenda anipe hiyo.
wow. Na mtumishi wa Mungu ametangaza kuonana na mtu mmoja mmoja. Je, uko tayari kwenda kuonana naye? Kuonana na mtu mmoja mmoja. Uko tayari kwenda kuonana na mtumishi wa Mungu?
Bado tuko kwenye msafara ili tuende kumuona.
Na uko, yani inamaanisha kwamba uko tayari kwenda kumuona. Unaenda kumuona. Unaamini Mungu atatenda jambo?
Najua kwamba Mungu atatenda jambo. Wakati nilipokuwa hapa naomba, nilionyeshwa napewa nani chanuo la dhahabu.
Okay, hamna shida. Basi hayo yote tutakwenda kuzungumza naye. Nataka, umeniambia unajua lugha ya Kiganda. Nataka uzungumze Kiganda kidogo, uambie Watanzania na wapenda na wakaribisha Uganda.
Abatanzania mwena baganda bange mbaagala, nze mnammwe naye nafumbirwa mu Uganda. Naye mbaagala nnyo, mbaagala ate mbasabira musisinkane ekisa kya Katonda kisobole obalokola, kubanga nange nalokoka kati ndi myaka nga 7 nga nfunye ekisa kya Mukama. Naye Katonda ankoze bulungi, ankozeemu omulimu, amponyezza endwadde ezitawonyezeka. Nnyimiridde omusumba wange Apostle Charles Muwonge ye musumba wange, era yakungaanyiza n'olukungaana luno wamu ne Bishop Kimbowa, Stephen Kimbowa.
Okay. Kwa hapo ulikuwa unawaambia kwamba unawakaribisha katika kanisa la Apostle
Nilikuwa nawaambia kwamba ninawapenda sana Watanzania, wafate njia ya Yesu. Na mimi nilikuwa na magonjwa ambayo hayatibiki, lakini nilipofuata Yesu nilipata uponyaji, niko mzima.
Okay. Umepona.
Tena nasema kwamba mimi mchungaji wangu ni Apostle Charles, Mtume Charles Muwonge ndiye mchungaji wangu pamoja na Bishop Stephen Kimbowa.
Ah. Bwagala nyo nawapenda. Bwagala nyo wa Tanzania.
Mbagala nnyo.
Mbagala nyo wa Tanzania. Asante sana mama kwa muda wako, Mungu akubariki sana.
Amen. Asante.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, bado unaendelea kukutana na watumishi ambao wamehudhuria kongamano hili ambalo limefanyika hapa nchini Uganda, Kampala. Na sasa hivi nimekutana na mtu mwingine anayetoka nchi nyingine. Wataka kujua anatoka nchi gani? Usitoke katika chaneli yako. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Asifiwe zaidi.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Evangelist Janvier Kambale, natoka Congo DRC Beni.
Kutoka Kongo mpaka Uganda.
Ndiyo.
Kutoka Kongo hadi Uganda sio mbali.
Ni safari lakini ukimtumainia Bwana ni karibu.
Uliposikia mbiu inalia kwamba kuhusiana na kongamano hili la Turning Point kutoka hapa nchini Uganda, kitu gani ambacho kiligonga kwenye akili yako?
Kitu cha kwanza nashukuru kwanza Mtume Charles Muwonge na bishop wake, kwa sababu haingekuwa wale watu kama singewajua hata nyinyi.
Yes.
Na nyakati walinipigia simu, nikachukua simu nikasema basi ndio, kwa sababu kazi ya Bwana inabidi tuitembeze kila mahali, na nikakubali.
Umefurahia ibada?
Ibada ni nzuri, na kitu ambacho imenifurahisha zaidi ni kitabu cha Luka sura 4 mstari wa kwanza na wa pili. Imenifundisha mambo mengi sana.
Inasemaje?
Tusiende mbali, lakini kitabu ndio hiyo.
Kitabu ambacho wanasimamia hapa, wanasimamia Mika, ni sio Luka, Mika.
Ndio. Ndio. Sorry, Mika ya.
Yeah, ni Mika watazamaji.
Unajua Swahili na ya ni Mika, ndio Mika.
Yes, yeah. Ni Mika ya.
Inasimamia Mika sura 4 mstari wa kwanza na wa pili. Ndio.
Natamani kufahamu mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigaga ulimuona
Mimi simjue, nimemwona kwa hii mkutano na ndio.
kwa mara ya kwanza? Alipanda, alihudumu?
Ndio nimemwona. Amehudumu kuanzia, nilimuona kuanzia siku ya Yenga hiyo Jumapili.
Yes. No,
Nyakati alikuja, alifika mpaka kanisani jioni.
okay. Jioni yake.
Ndio.
Natamani kufahamu ulijifunza nini wakati yeye anafundisha?
Ni mtume wa Bwana na Mwenyezi Mungu anamtumia, ana upako.
Unaamini kwamba kupitia ibada yake kuna mahali umetoka?
Ya, kuna mahali nimetoka na kuna mahali naelekea.
Una ushindi ndani yako.
Ndio.
Unawaambiaje wa Kongo wote
Kitu ambacho ndawaambia Wakongo wote kuhusiana na kongamano hii, maisha yangu yamebadilika kwanza.
kuhusiana na kongamano hili?
Vile nilikuja haiko ndio vile ndarudi. Kuna package, kuna mzigo ambao nimebeba pia ndairudisha Kongo. Najua Kongo tuko katika mapito mengi, kuna vita, kuna vitu nyingi sana. Na kitu ndeza tamani kwa mtume wa Bwana atupe nafasi pia tumchukue Kongo.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, kama ulivyomsikia, natamani sana mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigaga akanyage mji wa Kongo. Anaamini kwamba akikanyaga pale liko jambo ambalo linatokea. Yaani umeongea kitu ambacho nahisi hadi kusisimka, kwa sababu Kongo kuna mambo kidogo wanayapitia, na sisi tunawaombea Watanzania, tunawaombea kwa sababu Tanzania kwetu tuna amani. Kwa na sisi tunatamani amani na nyinyi itawale katika nchi yenu.
Ndio.
Na naamini mtumishi wa Mungu akitazama hii video, ombi lako atalisikia, na mimi pia nitamsihi na kumuomba ombi lako alifanyie kazi.
Ndashukuru.
Mungu akiruhusu, basi naamini ipo siku
Ndakuachia namba zangu.
sawa, hakuna shida.
Ndio.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, mtumishi wa Mungu ni mwimbaji, unamtumikia Mungu kwenye uimbaji.
Mimi ni mwimbaji. Mno mno mno.
Nini siri ya mafanikio ya uimbaji wako?
Mwimbaji wangu mali nilikuwa mimi ni mtu ambaye nilikomaa kwa barabara.
Oh, kukomaa kwa barabara
Ndio kama wanaitwa street kid.
au watoto wa mitaani.
Mimi ni mtu ambao nilipitia maisha magumu sana.
Okay.
That's why mimi napenda Mwenyezi Mungu sana.
Okay.
Ndio.
Asante sana, nakushukuru sana.
Na nyinyi pia nawashukuru kwa kuleta Injili.
Naamini tutafika sana Kongo. Sasa najua Kongo iko lugha yenu ambayo mnazungumza.
Ndio.
Nataka uzungumze Kikongo, waambie Watanzania nawapenda sana, tunawakani ukaribishe, tukaribishe kwa Kikongo.
Okay. Bandeko na nga ya Tanzanie, bandeko na nga ya Uganda, en tout cas Nabii Oswede, is it Oswede?
Mwaigaga, Nabii Uswege,
Nabii Uswege Mwaigaga ayeli biso maloba ya Nzambe na Kampala awa.
Uswege Mwaigaga, yes.
En tout cas vie na biso echange.
Yes.
Tokosepela mingi soki Nzambe atamboleli ye, akutana na biso, tomeme pe na Beni, Butembo, Oicha, apambola biso na maloba oyo apambola awa na Uganda. Ekozala eloko ya makasi mingi. En tout cas Nzambe aoutilize na esprit moko ya danze.
Kwa hapo umetuambiaje hapo?
Merci. Nasema ndugu zangu wa Tanzania, Nabii Mwenyezi Mungu amemtoa Tanzania, amekuja hapa, ametubariki.
Yeah.
Na ombi letu kama inaweza kawezekana, tutafute tumu connect kwa mapasta huko, alete hiyo neno. Saa moja pia Mungu anaweza mtembelea na usaidizi, akuja saidia wa Kongo wanateseka sana. Tunahitaji neno na tunahitaji mafariji na tunawapenda sana.
Ombi lako mwakilisha wa Kongo wote, mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigaga atakuwa amelisikia vyema na atalitendea kazi. Mungu akiruhusu basi naamini tutafika huko, na tunaombea sana amani itutawala.
Amen.
Naamini Mungu yupo, Mungu wetu anasikia, yupo, atafanya jambo kupitia kwa Wakongo wote.
Ndio. Ndio.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Ndio. Akubariki.
Waambie Watanzania tunakupenda kwa Kikongo.
Tolingi bino makasi ba Tanzania. Tolingi bino makasi.
Toli bilingo makasi.
Tolingi bino makasi.
Toli bilingo makasi. Oh, thank you.
Ndio. Mungu akubariki.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, bado nazidi kukutana na watu wengine. Natamani kuzungumza nao mawili machache, naamini na wewe liko jambo ambalo utapokea. Lakini sasa hivi nimekutana na mtumishi wa Mungu hapa, kama unavyomuona huyu ni kijana na anaishi hapa pa Uganda. Mimi nitazungumza kwa Kiswahili, lakini mtafsiri wangu atazungumza naye kwa lugha ya Kiganda. Naamini utapokea by force by fire. Mungu wetu anaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Amiina.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Bakuyita ani, ovaawa?
Nze bampita Luyinda Edgar, nviiridde Luganda Lungujja, Kampala.
Umehudhuria kongamano hili tangu siku ya kwanza
Wazze mu conference olunaku olusooka?
Najja nazze mu lunaku era olunaku olusooka. Leero lunaku lwange, natandika ku lusooka, then ne kati nagitandikirawo.
Ameanza, yani ameanza siku walipoanza.
na umejifunza nini tangu umeanza?
Wayize ki kuva watandika?
For example, olunaku olwasooka nayiga nti tosobola kwambuka luno lusozi lwe tuliko. Natuka tuli ku theme yaffe eri consecration for the Lord and the ministry, okweyawula eri Mukama. So kati nze njizeemu bingi, naye mu kusooka kinasinga oyiga nti tosobola kwambuka lusozi ng'olina ekibi. Olina osooka okweyambulako ekibi n'olyoka oyambuka olusozi. So olina osaba ennyo ekyo ekibi okiveemu, then oyambuke olusozi. After ogende oconsecrating, ogende weeyawule eri Mukama, otandike okusaba.
Ayogedde, amesema kwamba huwezi ukapanda mlima ukiwa una dhambi. Unatakiwa kwanza ujisafishe mbele za Mwenyezi Mungu, uwe mtakatifu, ndio utaenda mahali pa mlima pale. Tena akasema kwamba amejifunza zaidi ya kuona kwamba lazima ujitenge kwa ajili ya kumtafuta Mungu, usikie Mungu ananena nini. Na roho yako mpe Mungu, usikie roho wa Bwana ananena nini ndani ya roho yako.
Ya, ni kweli. Unamfahamu mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigaga ambaye alipata kibali kuhudhuria mahali hapa? Prophet Uswege Mwaigaga.
Omanyi nabbi eyazze Oswega?
Mumanyi Prophet Uswege.
Umejifunza nini kwenye ibada ambayo alifundisha yeye?
Wayize ki mu kuyigiriza kwa Nabbi Uswege?
Nabbi Uswege, Prophet Uswege, nayizeemu era bingi. Kuba omusajja yatugambye nti ffe nga ffe abantu tetulina like tulina okwewaayo eri Mukama. N'atuyigiriza n'agamba tusabe amaanyi, Mukama yagaba amaanyi. N'ekirala kye nayizeemu nti Mukama yagaba amaanyi.
Era tulina okugamusaba n'agatuwa. Era n'olunaku lwe yatusomesa n'atugamba tusabe tukaanire amaanyi.
Wait, mama tuambie hapo kidogo.
Sasa anasema kwamba yeye alivyojifunza, alijifunza hivi kwamba alisema kwamba tutafute nguvu za Mungu.
Yes.
Ukiwa na nguvu za Mungu yote yanawezekana. Unapompokea Roho Mtakatifu, Mungu akakujazia nguvu zake, yote yanawezekana.
Ni kweli kabisa alisema hivyo. Roho Mtakatifu akishaingia ndani yako, kuna nguvu fulani Mungu anakuvuvia. Hiyo nguvu ni kutoka kwa Roho Mtakatifu. Hamna chochote ambacho kitashindikana. Yaani chochote ambacho unatamani kukifanya kitatendeka kwa sababu uko na hiyo nguvu. Kwa sababu kama huna nguvu iliyokuwa ndani, sidhani kama kuna chochote ambacho unaweza ukafanya. Kwa hiyo amesema vyema kabisa. Mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigaga alitangaza kwamba kuonana na mtu mmoja mmoja. Ulifanikiwa kwenda kuonana naye?
Nabii yayogedde okugenda okulaba buli ssekinoomu, gwe wagenzeeyo kumulaba?
Gye nva kati nagenzeeyo mmulaba. Nagenzeeyo.
Eti ameenda amemuona. Sasa hivi ndo anatoka huko amemuona.
Umetoka huko huko?
Gy'ovudde?
Gye nva.
Unaamini Mungu atatenda jambo kupitia ulivyomuona?
Okkiriza Mukama alina by'agenda kukola munda mu ggwe.
Ya, genda kunkolera bingi nnyo kubanga musajja wa maanyi.
Akkiriza nti Katonda agenda omukolera. Anasema kwamba yeye yote Mungu ataenda kutenda kwa sababu yeye yule nabii ni wa nguvu alivyomuona.
Umempenda?
Mwagadde nnyo, mwagala nnyo.
Amempenda sana.
Mwagala nnyo. Amesema kwamba amemkubali, kamkubali, kamkubali sana.
Babayise bana.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, kama ulivyosikia ameshazungumza naye kwake na alipata kibali kuonana na mtumishi wa Mungu. God bless you my friends.
Amen.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, bado unazidi kukutana na watu mbalimbali ambao wamehudhuria kongamano hili na pia wamekutana na mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigaga, yani ana kwa ana. Niko na mtumishi mwingine hapa, lakini nisisahau tu kukuambia usisahau kusubscribe channel yetu pamoja na kulike. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Amiina.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Bakuyita ani erinnya lyo ovaawa?
Amannya nze Kaye Jude, nvudde Kasanda, Kasanda district.
Erinnya ani?
Kaye Jude.
Kayi Jude.
Jude Kaye.
Jude Kaye.
Yeah.
Ndo wapi? Ndo ilipotokea huko?
Avudde ametoka Kasanda.
Kasanda. Oh, okay. Umehudhuria kongamano hili tangu siku ya kwanza?
Waze mu conference eno nga olukuŋŋaana nga lutandika.
Nze najja Lwakusatu.
Ya amekuja siku ya Jumatano.
Umejifunza nini?
Waizeeki?
Njize ebintu bingi mu lukuŋŋaana luno.
Amejifunza vitu vingi katika kwenye mkutano kongomano hii.
Kusookera ddala
Wakati anahudumu mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigaga, ulijifunza nini? Nipe jambo moja tu.
Nabii ng'ayigiriza kiki kye wayiga, muweeyo ekigambo kimu kyokka.
twayiga nti mu kigambo kya Katonda mulimu amaanyi.
Amejifunza eti katika neno la Bwana kuna nguvu.
Na kingine?
Ate ekirala
Ekirala ne njiga nti obuweereza tobukola omu.
anajifunza kwamba yani huduma huwezi ukafanya peke yako, unahitajika ukawa na wenzako wa kukusaidia
Yeah. Hiyo alizungumza mtumishi mmoja kutoka Arusha kwamba alisema si kila kitu unaweza ukafanya peke yako.
peke yako. Nadhani Eric alikuwa
Eric kutoka Mwanza kitu.
Eric Bando Eric siye mwenyewe, Eric ndiye alitoka Mwanza.
Ya, kitu. Okay, sawa, hamna shida. Aha, nasema ni kufahamu umekutana na mtumishi wa Mungu ana kwa macho kwa macho.
Mesha walabyeko nabii maaso ku maaso noyogerako naye n'afuna byakugamba.
Nabbi mulabyeko era njogedde naye.
Nabii eti nabii amemuona akaongea naye.
Unaamini liko jambo ambalo Mungu ataenda kulifanya tangu uonane naye?
Okkiriza nti Katonda alina byagenda okukola mu ggwe.
Mukama alina by'agenda okukola ate era yatandise dda.
Eti anasema kwamba yeye Mungu ameshaanza yani kutengeneza mambo yake aliyokuwa anahitaji.
Mungu ameweza kukutendea?
Yatandise dda.
Unaweza kutuambia kitu gani Mungu kaanza kukutendea?
Yatandise dda.
Oyinza okwogera kiki Mukama kyakukoledde mu conference eno?
Mu conference eno tubikuddwa amaaso mu bye tubadde tutamanyi ng'abaweereza, naddala okubeera nti waliwo bye tubadde tutatwala ng'ebikulu mu buweereza, naye ate nga Katonda by'asinga okwetaaga. Ye.
Kati ye eti anasema kwamba katika kwenye utumishi walikuwa kuna vitu ambao hawajui. Lakini katika kwenye nani kongamano hili kuna vitu ambao wamejifunza ambao Mungu ayo ndiyo anayoyapenda.
Yeah, mtazamaji wa Maachilio Online TV yeye amesema kwamba kuna vitu ambavyo yeye alikuwa havifahamu, lakini kupitia kongamano hili, kupitia maneno ya watumishi wa Mungu, kuna mahali yeye amejifunza, kwa sababu yeye kuna vile ambavyo alikuwa anaviamini, lakini kupitia mtumishi wa Mungu amepata kujua zaidi na zaidi. Utakwenda kufundisha na wengine.
Ogenda kuyigirizaako ku balala bye wayize.
Nja kubayigiriza kubeera banninze eka.
Ataenda kuwafundisha kwa sababu hata nyumbani kwake wamemsubiria.
Mungu akubariki sana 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 sana.
Eti ubarikiwe kama akuwa mkisa nnyo nnyo nnyo.
Amiina.
Kama kusanyonyonyo.
Amiina, amiina.
Amen. God bless you.
God bless you too.
Amen. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, au ni watu kadhaa tu ambao nilikuwa nazungumza nao, pia ulipata kibali cha kuonana na baba.
Oli muvubuka ali.
Wako wengine wengi wengi wengi, naamini utazidi kuwaona. Nachokusihi tu usiache kutazama channel kwa sababu tuna ripoti kutoka Uganda, Kampala. Siko peke yangu, nimeongozana na wenzangu. Naamini utawaona na wao watazungumza pia. Naamini liko jambo ambalo utalipokea. Asante sana mtafsiri wangu.
Asante sana.
Mungu akubariki sana sana.
Amina.
Mungu akubariki sana kuendelea kutazama channel ya Maachilio Online TV. My name is Umi. Nyuma ya kamera Dani wa Daniel.